Karibu tena mtazamaji, najaribu kuona kauli zako. Joseph Mushira akiwa Limuru anasema waziri anatuonea, walimu na watoto wataumia, hasa watoto wa wazazi wasiojiweza kuchukua mwalimu. Nyingine kama amri imetolewa kwa wote, mbona wakiuke? We huoni Matiang'i alivyofanya kazi? Mwaka huu matokeo halali, ngoja uone matokeo. Huyu ni Patrick wa Changamwe, Mombasa. Endelea kutuma kauli zako, tutaziangazia katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki. Lakini sasa tuangazie makala uyapendayo ya Mirindimo. Katika Mirindimo hii leo viongozi mbalimbali watoa kauli zao, huku kiongozi wa ODM Moses Wetangula akikashifu serikali ya Jubilee kwa kushindwa kuthibiti ufisadi. Vivyo hivyo mwizi wa mapenzi apitia wakati mgumu huko Kisii. Paul Nabiswa anaarifu mengi zaidi.
Jubilee sisi tunasema riswa. Jubilee riswa.
Ni lugha ya kufukuza mapepo anayejua Moses Wetangula.
Jubilee riswa.
Na kuna majina mengine ambayo yalifanyiwa dhihaka kama ya mbunge wa Lungalunga Khatib Mwashetani.
Basika Pwani tumekuwa na deputy party leader wetu anaitwa Mheshimiwa nani? Mwashetani, si ndio? Lakini alienda akakula mashetani, mashetani akapoteza mwelekeo.
Halafu kuna ugavi wa vyeo serikalini. Kiongozi mgavi wa nyama ni Boni Khalwale.
Mheshimiwa Omar Hassan, Ford Kenya sio fisi, tutatosheka na kiti ya senator. And then ODM wakisema wanataka woman rep, na sisi tunawaunga mkono hapa Mombasa, kwani kuna ubaya gani? Vijana we!
Lakini kuna wale wanaodhania kuwa kuna kiherehere kwa Jubilee.
Kiburi ya kudanganya especially West Pokot, wa Pokot hapa ati hakuna kichwa. Na wenye wanatangaza hii kwa volume ni wale watu waliua nyumba yao, watu ya URP na mdomo mrefu na kubwa, ifuatwa na TNA. Bado wanakumbuka nyumba yenye ilichomeka.
Kwa Moses Wetangula, Jubilee ni mdomo ulokauka.
Alafu wewe Bwana Uhuru unakuja unatuambia nyinyi mnakula nyama na sisi tunameza mate. What arrogance from a leader, honestly. Hata sasa imefika nafasi wananchi hawana hata mate ya kumeza.
Na ndio sababu kuna vita vya maji katika maeneo ya Narok. Na huko Kilifi kuna mnara wa ufisadi. Gavana Amason Kingi amejipata ndani ya fujo, wapinzani wake wakimsuta.
Kingi atuambie mahali pesa imeenda, kwani hii pesa iko na miguu mpaka inapotea tu hivi?
Kampuni zajulikana. Mimi sioni twazunguka nini hapa. Mimi si polisi, lakini najua kushika ni nani ambaye atasema pesa zilienda wapi.
Na mimi nataka kumwambia kiongozi wa hicho chama cha upinzani yule Raila Odinga ambaye anajiona yeye ndio champion wa kupambana na ufisadi. Kama yeye ni champion kweli wa kupambana na ufisadi, aanze na hii Kilifi yake.
Hatutaki tu watu hao washikwe na wapelekwe wafunguliwe mashtaka. Pia tunataka pesa hii iregee kwa serikali ya kaunti.
Kwingineko kulikuwa na penzi.